Licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawataka, lakini ni aina gani ya wachezaji ama sifa zipi za wachezaji ambao wanapaswa kuja kwenye kikosi cha Simba ambao wanaweza kudumu na kufanya vizuri zaidi kama ambavyo matarajio ya mashabiki wengi wanayo?
Simba wanahitaji nafasi tano za wachezaji wapya wa kigeni ambao wanne wanaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, alafu mmoja akakaa bench kwa ajili ya kuongeza upana. Eneo la kwanza la Simba ni eneo la midfield. Msimu huu Simba kwenye kiungo chao walikuwa bora, lakini kuna namna ambavyo uliona wanapata shida wakikutana na viungo wenye ubunifu zaidi yao. Kwa bahati mbaya Simba walikuwa na viungo wa aina mbili. Kiungo wa kwanza Yusuf Kagoma alikuwa ni defensive midfielder, kiungo ambaye kazi yake ilikuwa ni kukaba tu. Kiungo wa pili Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa anacheza kama deep lying playmaker midfielder, lakini kazi yake ya pili ilikuwa ni kupiga pasi za kuvunja ukuta. Lakini viungo hao wote wawili Rutengano, hakuna kiungo hata mmoja ambaye alikuwa ni dribbler mzuri wa kutembea na mipira. Viungo wote walikuwa ni watu wa kukaa kwenye eneo moja na kupiga pasi basi. Kwa hiyo kwangu mimi wanahitaji kiungo ambaye ni punda ndani ya pichi, anaweza kanusa hatari zote, akaenda kushoto, akaenda kulia. Kuna nyakati ambazo timu ipo nyuma, mnakaba kwenye low block, mnahitaji sasa mshambulie kwa kushtukiza, mnahitaji kiungo ambaye anaweza akakimbia na mpira kama yule Mohamed Kamara wa RS Berkane. Kwa hiyo kwangu mimi idara ya midfield ya Simba Sports Club wameachana na Fabrice Luamba Ngoma. Wanahitaji kiungo ambaye anaweza akatembea na mipira, wanahitaji kiungo ambaye anaweza akaanzisha build up ya timu kwa usahihi. Ukitoka hapo kwenye eneo la ushambuliaji, yes, na waheshimu Steve Desse Mukwala na mheshimu Lionel Ateba, lakini kuna namna ambavyo unaona wamekuwa washambuliaji ambao wanatumia nafasi nyingi kwenye kufunga magoli. Ukiona mchezaji ambaye anatumia nafasi tano kwenda kufunga goli moja, bado hajafikia kwenye ile quality ya kucheza ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu ni timu ambayo ipo kwenye nyakati za kupigania ufalme wa Afrika na ipo kwenye nyakati za kupambania kuendeleza ufalme wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unahitaji mshambuliaji mwenye quality kubwa ambaye nafasi mbili au tatu ataenda kukupa goli. Ukitoka hapo kwenye idara yao ya ulinzi, Simba wanahitaji mchezaji kiongozi. Unajua, unapokuwa ndani ya Simba Sports Club au unapokuwa ndani ya timu ambayo malengo yao ya kwanza ni kuchukua ubingwa, malengo yao ya pili ni kuchukua ubingwa, automatically inabidi uwe na wachezaji ambao hawawezi kufanya makosa kwenye mechi mbili mfululizo hadi tatu mfululizo. Lakini Chimaloni Fondo na mheshimu sana, lakini miongoni mwa mabeki ambao anaweza akafanya makosa kwenye mechi tatu mfululizo, kitu ambacho hakitakiwi kwenye hizi timu kubwa. Kama unakumbuka mechi yake ya kwanza kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wanacheza na Mtibwa Sugar. Kwenye ile mechi iliisha Simba alishinda goli 4-2. Lakini zile goli mbili za Mtibwa Sugar zilizofungwa na Mateo Antoni, goli la kwanza lilikuwa ni uzembe binafsi wa Chimaloni Fondo, anauchezea mpira kwenye boksi, anakutana na bwana mdogo Kevin Nashon, anaenda kumwarasi, anauchukua ule mpira, anatengeneza setup nzuri kwa Mateo Antoni, Simba anaenda kuadhibiwa goli la kizembe. Kwa hiyo kitoka hapo Simba bado wanamhitaji fullback namba 2 wa kumsaidia Shomari Kapombe. Unajua Shomari Kapombe age go, kuna namna ambavyo anahitaji msaada. Kuna nyakati ambazo unaona wapinzani wanaotumia ule upande wa Shomari Kapombe kwa ajili ya kwenda kuishambulia Simba Sports Club. Sasa mwalimu anashindwa kuswitch mfumo kwa sababu mtu ambaye yuko benchi Duchu afikia hata nusu ya uwezo ambao anao Shomari Kapombe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba Sports Club wanahitaji fullback namba 2 mwenye hadhi kubwa. Nje hapo Simba wanamhitaji golikipa wa kumpa nyakati ngumu Musa Pinipini Kamara. Unajua mchezaji unapokaa ndani ya pitch, ukiangalia kwenye benchi lako hakuna mchezaji ambaye anaweza akakuumiza kichwa hata kama ukifanya mistake yoyote huwezi kuwa hodari. Lakini kama ukikaa kwenye pitch alafu benchi kuna mchezaji ambaye unajua a single mistake ambayo nitaifanya, mwalimu atampa mwenzangu nafasi na kuja kuweka hatarishi kazi yangu kibaruani, unakuwa na nyakati ngumu kazini. Kwa hiyo kwangu mimi ukiondoa hilo eneo, bado upande wa Kibu Denis naye anahitaji msaidizi. Well, tunampongeza, ni mchezaji wa kizao ambaye anapambania namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kuna namna ambavyo bado tunamsifu tu nyakati ambazo timu haina Mpira, lakini when it's come kwenye swala la end product, Kibu Denis bado akupi nyakati nzuri, na kwa bahati mbaya msimu huu upande wake hakuna mchezaji wa kumuuliza maswali magumu. Joshua Mutale Budo hawezi kumuuliza maswali magumu Kibu Denis. Edwin Balua hawezi kumuuliza maswali magumu Kibu Denis. Labda kidogo kwa bwana mdogo Ladack Chasambi, lakini bado yeye mwenyewe hajawa mkomavu kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo Simba wanamhitaji kiungo mshambuliaji wa upande wa kulia ambaye akikaa bench Kibu Denis anakuwa na wasiwasi kwamba nikifanya mistake yoyote mwalimu atampa mwenzangu nafasi na kuninyang'anya namba kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo Simba Sports Club inabidi akayaongezee nguvu msimu huu ambao unakuja, kwa sababu wana michuano mingi, wana ligi ya mabingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania bara.
Pesa ipo kutoka kwa Mshua, na nilikuahidi ya kwamba tukirejea saa 12:30 ni muda wa kwenda kuzungumza na washindi, na muda ndio huu hapa. Ni cheki na washindi ambao wamejishindia hiyo pesa kutoka kwa Mshua kabla hatujakwenda kutangaza draw nyingine ambayo inakwenda kulindima kuanzia sasa hivi mpaka pale 1 kamili, lakini kutakuwa na washindi ambao watakuwepo kwenye maeneo tofauti tofauti, dakika 45 washindi pia wapo. Halo Chelu Tengano, nazungumza kutoka hapa kwenye kipindi cha Hat-Trick.
Hello.
Unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Hamisi hapa niko Zanzibar.
Ah, umeshajua nini ambacho kinafuata ndugu yangu?
Ni kweli kaka, bwana nishacheza muda mrefu sana, yani na leo baada ya kucheza tu, lakini nikaanza kujipa matumaini, nikasema leo nenda nikatoboa leo.
Na kweli umetoboa ndugu yangu, 100,000 sio haba.
Ni kweli, maana hapa ndio nakusikiliza wewe, ndio unachambua Simba hapo. Da. Asante kaka, asante.
Sawa, unazungumza nini ama unawaambia nini watu kutoka Zanzibar huko maeneo mengine ya Tanzania wanaamini kwamba Mshua hatoi pesa?
Haya, kwa kweli mpaka sasa hivi sijaamini, yani kwa jinsi hiyo furaha ndio kwa nayo. Kwa kweli naambia wacheze, mchezo ni wa kweli, ni wa kweli.
Sawa sawa ndugu yangu, asante sana, endelea kusikiliza show, lakini endelea kushiriki kwa sababu umeingia kwenye draw ya kushinda milioni 1 leo usiku, lakini umeingia kwenye draw ya kushinda bajaji tarehe 18 na au mwishoni kabisa mwa huu mwezi ambapo bajaji hizi mbili zitakwenda kushindaniwa.
Haya, sawa, asante kaka, naomba Mungu aibariki nipate huo bajaji.
Sawa sawa.
Haya.
Bwana huyo ni miongoni mwa washindi 20 ambao wamejinyakulia kitita cha fedha kutoka kwa Mshua. Usisahau ya kwamba bado draw inaendelea na sasa hivi tunakwenda kuwasaka washindi ambao wanakwenda kutoka saa 12 na dakika 40, lakini wale ambao wanakwenda kutoka pia saa 12 na dakika